Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo siku ya Jumapili, Jumapili ambayo ni katika ayamu tashiriki hii mwezi 11, Mwezi 11 Dhulhijja ambao ni sasa wana tarehe 3, Si ndio? Tarehe 2, tarehe 3. Tarehe 2 mwezi Agosti, Tumeona tusome kabla ya dhuhuri, kuna dharura imetokea, Kwa tunaendelea kitabu chetu Risalatul Muawana ukurasa wa 22. Fasulu yetu ni hiyo hapo, alaika bitulil mukthi wa kathratil julusi fil masjid, kulazimiana na kukaa msikitini, Ima kwa kusoma ama kwa kuswali suna. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammadin salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tulihu lima ashkala ta'ufihim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafu wal intifa' wa fawd amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bih. Allahumma fahimna fahma nabiyyin wa alimna ilman nafi'a fi dini wa dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Faslun, hii ni faslu. Wa alayka bitulil mukthi, jilazimishe urefu wa kukaa. Wa alayka bitulil mukthi, jilazimishe kukaa kwa urefu. Wa kathratil julus, na wingi wa kukaa, fil masjidi, msikitini. Wa alayka bitulil mukthi, jilazimishe kukaa kwa muda mrefu. Wa kathratil julus, na wingi wa kukaa. Kuna muda mrefu ukikaa ukae muda mrefu pia. Wa kathratil julus, na mara nyingi kukaa, yani ni tabia zako mara kwa mara, umeelewa? Fil masjidi, msikitini. Biniyatil itikafu, kwa nia ya kufanya nini? Itikafu. Biniyatil itikafu, kwa nia ya kukaa itikafu. Kila ukiingia msikitini nia itikafu, hata kama dakika moja. Fa inal masajida buyutullah, aka misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Fa inal masajida buyutullah, na hakika misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Wa ahabul bikai ilaihi, na ndio mawanja yanayopendeza mno kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wa ahabul bikai, na ndio mawanja yanayopendeza mno ilaihi, kwake yeye Mwenyezi Mungu. Wakad kala alayhi salatu wasalam, na amesema Mtume, shuke juu yake rehma na amani, almasjidu baitun kullu takiyi, msikiti ni nyumba ya kila mchaji Mungu. Almasjidu baitu kulli takiyi, almasjidu msikiti, baitu ni nyumba, kulli takiyin, ya kila mchaji Mungu. Allahumma janna minal muttaqin. Wakale salatu wasalam, na amesema Mtume, shuke juu yake rehma na amani, idha raaitumur rajula, pindi mkimuona mtu, ya atadul masajida, masjida amefanya kwa mufrad, Ya atadul masjida, anauzoea msikiti, fashhadu lahu bil iman, mshuhudilieni mtu huyo iman ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hadithi ya kwanza, almasjidu baitu kulli takiyi, msikiti ni nyumba ya kila mchaji Mungu. Wakale salatu wasa, idha raaitumur rajula, mtakapomuona mtu, ya atadul masjida, anauzoea msikiti, fashhadu lahu bil iman, mshuhudilieni yeye imani. Tatizo tu Mtume kaelekeza maelekezo mazuri. Misikiti ni sehemu nzuri kufanya ibada. Hata mimi natamani darasa zangu zote ningezisomesha misikitini, lakini fitna sasa za hiyo misikiti yenyewe ndio mtihani. Mwenyezi Mungu inshallah awaondolee hawa wenye misikiti roho mbaya, awajalie roho nzuri na dhana nzuri kwa wenzi wao. Ukaenda wakafundisha msikitini sasa hivi utasikia maneno, kila mmoja atakuwa na lake. Ndio maana tubakia kwenye miti hii maskini ya Mungu. Lakini inshallah Mungu naye atanipa kiwanja changu nijenge msikiti wangu na mimi. Mwanaelewa? Lakini misikiti na fitna, lakini ndio raha kwa mambo yote yakafanyike misikitini. Haya, kala Allahu Taala, inama ya'muru masajid Allah, akasi mengineyo anaamirisha misikiti ya Mungu. Inama ya'muru masajid Allah, kasi mengineyo anaiamirisha misikiti ya Mungu. Man amana billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mungu na mwenye kuamini siku ya mwisho. Qala Allahu Taala, inama ya'muru masajid Allah, kasi menginevyo anayamirisha misikiti ya Mungu. Man amana billahi, Yuamir nafikiri eh? Inama yuamiru, akasema menginefu anaamirisha. Aya ya Qur'ani jamani, nikikosea mnikumbushe mwanadamu eh? Inama yuamiru, akasema menginefu anaamirisha masajid Allah, misikiti ya Mungu, man amana billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho eh? Sawa. Inama yuamiru masajid Allah, akasema menginefu anaiamirisha, amara yuamiru eh? Man amana billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho eh? Pia waadahu alayhi salam, amehesabu, amemuhesabu. Waadahu alayhi salam, amemuhesabu, ishuke juu yake rehema na amani, huyo mwenye kuamirisha misikiti, mwenye kuizoea misikiti, mwenye kupenda kuingia sana misikitini, amemuhesabu fi sab'ati alladhin, katika watu saba ambao yudhilluhumullahu dhilla arshihi atamfinika Mwenyezi Mungu kwenye jivuli la arshi yake eh? Yudhilluhumullahu, atawafinika Mwenyezi Mungu watu wao bidhilli arshihi, na jivuli la arshi yake. Yauma la dhilla, siku ambayo itakuwa hakuna kivuli, illa dhilluhu, ila kivuli cha nani? Cha Mwenyezi Mungu eh? Yeah. Faqal, huyo aliyomhesabu ni nani? Mtume akasema faqal rajulun, ni mtu ambaye kalbuhu muallakun bil masajid, moyo wake umetundikwa misikitini. Muallakun bil masjidi, ni wenye kutundikwa msikiti na msikiti, kila saa yu msikitini. Mwanaelewa? Fa idha kharaja minhu, idha kharaja minhu, akitoka atoka msikitini, hata yaude, mpaka atarudi tena hapo msikitini. Idha kharaja minhu, akitoka kutoka hapo, hata yaude le, mpaka arudi tena hapo hapo. Kazi yake ni hiyo eh? Walakin alaihi, lakin alaika, lakin ni juu yako wewe ambaye unaambiwa uzoee kwenda misikitini. Alaika halal julusi fihi, hiyo ni mansubu binazi al-khafidh, umeelewa? Yuko seme fi hali aljulusi fihi bil adabi wal ihtirami, ikoondoshwa hiyo fi ambayo ni harfu jari eh? Walakin lakin alaika, jilazimishe wewe hala aljulusi fihi, katika hali ya kukaa hapo msikitini jilazimishe kuwa bil adabi wal ihtiram, kuwa na adabu na hishma, wal imsaku, na kujizuilia, anfudhuli lkalami, na maneno ya ziada, maneno yasiokuwa na maana. Sio msikitini waelezea ushindi wa kombe la FA, sio msikitini waelezea ukombe wa shindi la kombe la Simba sijui, sio msikitini waelezea habari ya Baikoko, huo ni ukichao eh? Fadhilan, achilia mbali anil mahdhuri minhu alharam, yale ambayo ni yenye kuadharishwa miongoni mwa hayo alharam. Fadhilan, achilia mbali anil mahdhuri minhu, lile ambalo linahadharishwa zaidi katika hilo alharamu. Achilia haramu, mengine ambayo hana maana pia usiyazungumze eh? Fa inna bidhalika tahadduth bi shay'in min umuri dunya, fa inna badalaka, ndio eh? Fa in badalaka, fa in hiyo so inna, fa in badalaka tahaddathu, kukikudhihirikia wewe atahaddathu, kuzungumza, bishaiin, kitu chochote, min umuri dunia, miongoni mwa mambo ya dunia, fabriz ila khariji lmasjidi, toka, fabriz toka, toka nje, fabriz maana kule kujidhihirisha, umeelewa? Fabriz jidhihirishe, toka nje, ila khariji lmasjid, nje ya msikiti eh? Fa in badalaka tahaduth, ikikudhihirikia wewe huna budi uzungumze, bishaiin, kama leo mna hizi simu zenu hizi, kakupigia simu mkeo na mazungumzo yenu ya kiuke na mume, si vitu gani, toka nje sawa. Fabruzi, dhihiri nje, ila khariji lmasjid, nje ya msikiti eh? Wala tashtaghil, wala usishughulike fil masjid illa bilibadati faqat, ila kwa ibada tu. Wala tashtaghil, wala usishughulike fil masjidi, msikitini, illa bilibadati faqat, ila kwa ibada tu. Lianahu lam yubna, haikujengwa misikiti illa liyabuda Allah, illa liyubada Allah fihi. Umeelewa nzuri kwa majhuli eh? Lam yubna, haikujengwa misikiti ila liyubada Allahu fihi, dhaha fihi, ili aabudiwe Mwenyezi Mungu katika misikiti eh? Lam yubna, haikujengwa ila liyubada Allah, ila aabudiwe Mwenyezi Mungu fihi, katika misikiti eh? Mwanaelewa? Lakini kala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, fi buyutin, pana katika majumba, adhina Allahu, ameruhusu Mwenyezi Mungu, anturfa, Inyanyuliwe, anyanyuliwe majumba hayo. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani ya hiyo misikiti ismuhu, jina la Mungu. Fi buyutin, pana katika majumba, adhina Allahu, ameruhusu Mwenyezi Mungu, anturfa, inyanyuliwe, itukuzwe misikiti hii, nyumba hizo zitukuzwe, zinyanyuliwe. Wayudhkara fiha, na kutajwe katika hiyo misikiti ismuhu, jina la Mungu, ila kaulihi wallahu yarzuku man yashau bighairi hisabi, na Mwenyezi Mungu anamruzuku anemtaka. Fi'lu mudhari waweza kutafsiri sasa hivi na muda mbele, au atamruzuku anemtaka bighairi hisabi, pasi na hisabu. Kwa Mungu hakuna economics, umeelewa? Anakuruzuku tu mwenyewe, akupa tu mafedha. Tuko pamoja? Wa idha dakhalta almasjida, na pindi ukiingia msikitini, umeelewa sehemu lakini. Wa idha dakhalta almasjida, na pindi ukiingia msikitini, fakadim rijlaka alyumna, utangulize mguu wako wa kuume. Wa idha dakhalta almasjida, na pindi ukiingia msikitini, fakadim rijlaka alyumna, utangulize mguu wako wa kuume. Wakul, nasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wassalatu ala rasulillahi, na rehma zimshukie mtume wa Mwenyezi Mungu. Allahumma ghafir li dhunubi, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi madhambi yangu. Allahumma ghafir li, e Mola wangu wa haki nisamehe mimi dhunubi, dhambi zangu. Waftah li, na nifungulie mimi abwaba rahmatika, milango ya rehema yako. Waftah li, na nifungulie mimi abwaba rahmatika, milango ya rehema zako. Wala tajlis, na usikae, hata tusalli rakatain, mpaka uziswali rakaa mbili. Wala tajlis, wala usikae, hata tusalli rakataini, mpaka uswali rakaa mbili. Fa ila mtatamakani mina swalati, endapo haukumakinika na kuswali. Fa in lam tatamakani mina swalati, endapo haukumakinika na kuswali, fakul arba marati, basi sema mara nne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sema mara hizo nne, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Wa idha kharajta minhu, na pindi ukitoka kutoka msikitini, fakaddim rijlaka alyusra, utangulize mguu wako wa kushoto. Wa idha kharajta minhu, na pindi ukitoka kutoka msikitini, fakadim rijlaka alyusra, utangulize mguu wako wa kushoto. Waqul, sema ma takaddama, wakati unatanguliza. Waqul, sema ma takaddama, yale yaliyotangulia. Waqul, nasema ma takaddama, yaliyotangulia yale, subhanallah walhamdulillah, sawa. Waqul, sema ma takaddama, aliyotangulia katika ile dua. Waj'al badala abwaba rahmatika, badilisha pale baada abwaba rahmatika, sema abwaba fadhlika. Baada ya milango ya rehema yako sema milango ya fadhili zako. Wazidi, na uzidishe kijidogo, a'udhu billahi minashaitani rajim wa junudihi, nataka hifadha na shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehema, wa junudihi, na jeshi lake. Mwanaelewa lakini Tuko pamoja? Wa idha samita almuadhina, na pindi ukimsikia muadhini anaadhini, fakul mithla ma yakul, sema mfano wa anayoyasema katika ile adhana. Wa idha samita almuadhina, na pindi ukimsikia muadhini, fakul mithla ma yaqul, sema mfano wa anavyosema. Ila fil hayya alatain, ila katika hayya alatain, fakul la haula wala quwwata illa billahi. Sawa, tuko pamoja? Ha, narudia hapo uliposimama wewe. Wa idha dakhalta almasjid, ndo hapo. Na ukiingia msikitini, fakadim rijlaka alyumna, utangulize mguu wako wa kuume. Wa idha dakhalta almasjida, pindi ukiingia msikitini, fakadim rijlaka alyumna, utangulize mguu wako wa kuume. Wakul bismillahi, sema bismillahi wassalatu ala rasulillah. Allahumma fili dhunubi waftali abwaba rahmatika, nifungulie mimi milango ya rehema yako. Wala tajlis, usikae hata tusalli rakataini. Maarufu nafikiri. Fa in lam tatamakan, Endapo haukumakinika mina swalati na kuswali, faqul, sema arba marati, mara nne, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, Mara nne hizo sawa. Wa idha kharajta minhu, na pindi ukitoka kutoka wapi? Hapo msikitini, sawa. Fakadim rijlaka alyusra, utangulize mguu wako wa kushoto, Waqul ma takaddama, sema yaliyotangulia, ile dua kwanza, bismillahi wassalatu ala rasuli allahumma fili, ile sawa. Waj'al badala abwaba rahmatika, sema badali ya abwaba rahmatika useme abwaba fadlika, sawa. Wazid, na uzidisha hapa a'udhu billahi minashaitani rajim wa junudihi, nataka hifadha na sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu na jeshi lake pia, ni afidhi na yeye shetani na jeshi lake, Wa idha stamita almuadhin, wa idha sma'ta almuadhina, wa idha sma'ta almuadhina, na pindi ukimsikia muadhini, wa idha sma'ta almuadhina, na pindi ukimsikia muadhini, fakul, sema mithla ma yaqul, mfano anavyosema, illa fil hayya alatain, ila katika hayya alatain. Nafikiri hapo tuko pamoja sasa, Wa idha sma'ta almuadhina, na pindi ukimsikia muadhini anaadhini, fakul mithla ma yaqul, sema mfano anavyosema, illa fil hayya alatain, ila katika hayya alatain, faqul, sema la haula wala quwwata illa billahi. Wa fi tathwibi, na katika tathwib sema sadakta wa barata, umesema kweli na umetenda wema. Fa idha faraghta min jawabihi, pindi ukimaliza kumjibu, fasalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, mswalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha faraghta min jawabihi, pindi ukimaliza kumjibu, faswali ala nabii, mswalie mtume sasa sallallahu alayhi wasallam. Thumma kul, sema, kisha sema Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athahu makama mahmuda alladhi wa'atahu, na umpeleke makamu yenye kusifiwa alladhi wa'atahu, ambao umemwaga. Sawa jamani, Wa akthir min duai, na baada hapo kithirisha dua nyinginezo, baina al-adhan wal iqam, kati ya adhana na ikama pale kazana kumuomba Mungu, pana siri kubwa pale, sawa. Wa akthir min dua, na kithirisha mno kuomba dua, baina al-adhani wal iqama, kati ya adhana na ikama. Likaulihi alayhi salatu wasalam, addu'a baina al-adhanu adhanaini, dua kati ya adhana mbili, adhana mbili ni ikama na adhana, adhana na ikama, sawa. La yuraddu, dua hiyo hairudishwi. Addu'a, dua baina al-adhanaini, kati ya ikama na adhana, la yuraddu, dua hairudishwi, sawa. Wa min addu'a alwaridi fi hadha alwaqti, na miongoni mwa dua alwarid iliyokuja fi hadha alwaqti, katika wakati huu, Allahumma, ni kusema Allahumma, e Mola wangu wa haki, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, alafiyata, kusamehewa, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wakad warada alhatha, kumekuja alhathu, hathu kuimizwa. Wakad warada alhathu, kumekuja kuimizwa fi sunna, melo vizuri, katika nini? Fi sana, fi sunna, katika hadithi. Wakad warada alhathu, yamekuja maimizo mno, fi sunna, katika sunna, ala hadha duai, juu ya dua hii, Fi ghairi hadha alwaqti, katika usokoa wakati huu, fi ghairi hadha alwaqti, katika usokoa wakati huu. Fa alaika bihi, jilazimishe na suna hizo, jilazimishe na hadithi hizo. Fa innahu min ajma'il ad'iya, ni katika dua zenye kukusanya faida nyingi na maana nyingi. Fa innahu, hakika dua hizo, minal ajma'il ad'iya, ni miongoni mwa dua zenye kukusanya maana mengi na fadhili nyingi. Wa afdalha, na bora zake, wa afdalha, na bora dua ni hizo. Sitaki tuendelee sana kwa sababu adhuri itatuingilia hapa hapa, itakuwa vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kesho, tutaendelea kwa muda wetu ule wa kawaida baada ya dhuhuri na kwa urefu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie fahamu za mitume na atujalie ilmu yenye manufaa duniani na akhera. Waangaliaji, wasikilizaji wote, jamii ya Kiislamu, alhamdulillahi rabbil alamin.